Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu tena dimbani. Karibu, hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikukumbushe tu ya kwamba tunapewa nguvu na Sullivan Provost. Hii ni shule ya wavulana ya bweni ambayo inapatikana Kibaha, Pwani. Lakini taarifa njema ni kwamba shule hii bwana ya Sullivan Provost inatangaza nafasi za masomo kwa pre-form 1 kwa vijana wote ambao wanamaliza darasa la saba. Pre-form 1 inaanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 2023. Mpeleke mwanao akapata elimu bora kweli kweli, lakini bila kusahau pia lugha ya Kichina inafundishwa bure pamoja na music pia wanafundisha bure kweli kweli. Kwa hiyo mpeleke mwanao akanufaike akapata elimu bora kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini niendelee kukumbusha pia tunapewa nguvu ya Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa pia wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapopatikana usiulize ni wapi. Ni Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tuko na Ramadhani Mbwaduke. Bwana Ramadhani Mbwaduke, muda huu mzee wa data, tunataka tukamwangalie kidogo bwana Nelson Okwa. Ameleta gumzo siku hizi mbili tatu baada ya kuibua maneno kwamba kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinapangwa na viongozi wa timu hiyo na sio kocha, na ndio maana yeye amekosa nafasi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Swali la kujiuliza, Ramadhani Mbwaduke, huenda wewe ndio utakuwa na majibu mazuri mzee wa data bwana. Alienda PAF napo hakupata nafasi tena, bora Simba kidogo amecheza cheza kuliko kule EF. Hebu tuweke sawa mzee wa data, hii imekaje?
No, I say Bwana Sisco, hiyo taarifa kwamba Nelson Okwa analalamikia kwamba akiwa katika klabu ya Simba kikosi kilikuwa kikipangwa na viongozi, ndio maana alikuwa hapati nafasi ya kucheza. Mimi pia ni miongoni mwa wale ambao walishangazwa kidogo, ijapokuwa labda yeye ndo anajua ukweli zaidi. Kwa hiyo sisi wengine ambao tuko nje pengine tunakosa cha kumbishia sana, lakini katika hali ya kawaida haishawishi hizo taarifa, zishawishi. Na pengine taarifa iliyotolewa na uongozi wa Simba kupitia kwa meneja habari wake Ahmed Ally amefafanua kwa kina kwamba hilo jambo halipo. Basi tuamini hivyo. Lakini kwa ufupi tu tukiangalia namna alivyokuwa katika klabu ya Simba tangu anatua, alivyotumika kwenye ligi mpaka kutolewa kwa mkopo, inaonekana kana kwamba kulikuwa hakuna namna Okwa alifanya vizuri, na hivyo haishangazi hata kuona akiwa ni miongoni mwa wachezaji walioagwa kwa lile neno la thank you. Kwa sababu gani? Wakati Nelson Okwa anatua katika klabu ya Simba akitokea katika klabu ya Rivers United, by then wakati akija anatoka katika klabu ambayo ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Nigeria, Rivers United, na anatajwa kuwa alikuwa ni miongoni mwa manahodha wa timu hiyo, lakini alikuwa anatajwa kuwa anatoka huko akiwa ameshawahi kufunga mabao 14, assist 8. Zipo taarifa mbalimbali zilikuwa zinasema hivyo. Matarajio yalikuwa ni makubwa sana. Simba mpaka wanamleta kwa vyovyote waliingia gharama, na walio approve, waliopitisha mpango wa kumsajili ambao bila shaka umetokana na pendekezo la benchi la ufundi ni pamoja na viongozi hao wa Simba ambao yeye Okwa amewatuhumu. Lakini cha kushangaza sasa, baada ya kutua katika mechi 15 bwana Sisco za ligi kuu Tanzania bara, kabla ya yeye kutolewa kwa mkopo kwenda Ihefu, maana alicheza mwanzoni mwa msimu, Okwa alikuwa ndani ya Simba amecheza mechi tatu. Mechi tatu. Yaani mechi tatu kati ya mechi 15. Na katika hizi mechi tatu dakika alizocheza uwanjani ni dakika 128. Sasa unaweza ukaona hapa. Hakuwa na goli, hakuwa na assist. Dakika 128. Sasa sisi kwa watazamaji wako wanapaswa kutambua kwamba unapozungumzia mechi 15, maana yake kama ni dakika kukupima wewe mchezaji katika mechi 15, utachukua 15 mara dakika 90 ambao ni sawa na dakika 1350. Si ndio? Sasa ukitaka kujua kiwango cha uvujaji jasho cha Nelson Okwa akiwa katika klabu ya Simba, kwa maana ya kucheza katika mechi katika dakika 1350, yeye amecheza dakika 128, maana yake kupima hivyo tutachukua 128, chini tutaweka dakika zote za mechi 15, dakika 1350 tutazidisha mara 100.
Bwana Sisco na watazamaji wako, ukizidisha vizuri kwa usahihi utapata takriban around 9%. Kwa hiyo kiwango chake cha kuvuja jasho uwanjani katika mechi 15 za Simba mzunguko wa kwanza kwenye ligi kuu msimu uliomalizika hivi karibuni wa 2022-23 ni 9%. Sasa ukisema 9% ina financial implications vile vile, yani ina athari za kifedha ambazo tunaweza kusema kama ifuatavyo. Kwa mfano, kila shilingi 100 ambayo Simba wameitumia kwa ajili ya Okwa kuichezea katika ligi kuu Tanzania bara kwenye zile mechi 15 za awali, maana yake ni kwamba wao return, mrejesho walioupata kutokana na uwekezaji huo wa kumpa Okwa shilingi 100 katika mechi zao 15, yeye akiwa amecheza mechi 3 dakika 128, maana yake unachukua shilingi 100 hiyo waloweka Simba, unatoa shilingi 9. Yaani kwa sababu tunasema kabisa mchango wake ulikuwa asilimia ngapi? 9. Sasa 9 maana yake katika kila shilingi 100 waloweka Simba walichokipata ni 9. Ukitoa Bwana Sisco unapata 91. Hii ni imepotea kwa lugha nyingine. 91 katika kila shilingi 100 walompa Okwa kwa ajili ya kuitumikia kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hapa msisitizo, maana sizungumzii mechi za kombe la shirikisho la Azam, sizungumzii kombe la Mapinduzi, sizungumzii mechi nyingine zozote. Rejea yangu ni ligi kuu Tanzania bara. Ni kwamba katika kila shilingi 100 alompa, shilingi 91 haikutumika kwa usahihi kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa katika shilingi 1000, 1000 maana yake itakuwa shilingi 1000 toa shilingi 90, ambayo hapo nazungumzia shilingi 100, maana yake utatoa asilimia 9, asilimia 9 maana yake ukitoa 90 itakuwa shilingi 910 wamempa, zimepotea bure. Katika shilingi milioni 1 itakuwa 900,000 na shilingi 10,000, ni kama imepotea bure. Bila shaka Bwana Sisco na watazamaji wako wamenielewa. Nikirifaa, nikirejea ule uvujaji jasho wake, kiwango cha ufanisi kwa mechi 15 alizokuwepo mzunguko wa kwanza, mechi 3 dakika 128 sawa na asilimia 9, maana yake katika kila shilingi 100 Simba walikuwa wanarejeshewa na yeye kwa jasho lake shilingi 9. Unaweza ukaona ni kwa namna gani ilivyokuwa. Na je, kwa nini alikuwa apangwe? Kweli viongozi waliomsajili wakamtoa Nigeria, wakalipa mapesa mengi, wakamlipia vibali vya kuishi nchini, halafu wao ndo wanapanga kikosi wanambania. Haishawishi kwa kweli. Lakini tufanye basi hao viongozi ndo wanapanga kikosi. Sasa kama wanapanga kikosi, kwa nini wasikupange? Kwa sababu kama viongozi wa Simba ndo wanaopanga kikosi, tuasumu hivyo, maana haingii akilini, lakini tufanye ndo hivyo. Basi hao viongozi wa Simba wazuri sana, wanajua maarifa ya soka, kwa sababu Simba imemaliza ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara ikiwa na pointi 73 kati ya pointi 90 zilizotokanazo na mechi 30, ambayo hapo ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 81.11111. Sasa kama viongozi ndio wanapanga timu afu ina perform namna hiyo, basi wanahitaji kusifiwa. Na kusifiwa kwa huko maana yake wanatakiwa kusifiwa pia hata kupanga hicho kikosi, si ndio? Lakini Simba hiyo inayopangiwa kikosi ndio iliongoza kwa kuwa timu iliyoruhusu mabao machache kuliko timu zote. Imeruhusu mabao 17, ya pili Yanga iliruhusu mabao 18. Basi hao viongozi wanaopanga kikosi wanajua kupanga timu bora, si ndio? Lakini sio hilo. Simba hiyo inayopangwa na viongozi ndio ilomaliza ligi kuu ikiwa na mabao 75, ambayo ni mabao mengi kuliko timu zote, kwa sababu Yanga ilifuatia kwa mabao, imefunga mabao 61. Angalia tofauti, mabao mangapi kati ya Simba ya pili na bingwa Yanga, mabao ya kufunga 5 toa 1 4, 7 toa 6 1. Simba iliyopangwa na viongozi katika ligi kuu ina maana imeipita Yanga bingwa kwa tofauti ya mabao 14. Inaingia akilini kweli? Haya, viongozi hao wa Simba anaosema Okwa ndo wanaopanga kikosi ndo wameipeleka basi Simba katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Si ndo wanaopanga kikosi bwana? Wakacheza dhidi ya Wydad Casablanca katika robo fainali kwa Mkapa wakashinda 1-0. Simba inapangwa na viongozi, imeenda ugenini, imefungwa 1-0. Matokeo ya jumla kawa 1-1. Penati ndipo akatolewa Simba. Sasa Simba inayopangwa na viongozi inamudu kucheza na Wydad Casablanca afu inaenda kutolewa kwa penati hatua ya robo fainali, haingia akilini. Basi sawa, twende basi Ihefu ambako assumption ni Simba ndio wanaopanga timu viongozi. Ihefu nao je? Alipokuwa Ihefu Nelson Okwa sio kwa kumshambulia, bali tunajaribu kutafakari ile kauli yake kama ina mashiko, ina hold water. Akiwa Ihefu katika mechi 15 sasa za mzunguko wa pili, akiwa Ihefu kwa mkopo, Okwa kwenye kumbukumbu nilizoangalia mimi amecheza mechi moja tu, mechi ambayo Ihefu walicheza dhidi ya Dodoma Jiji. Kumbukumbu zangu zinahusisha kufikia mechi ya 29, sio mechi ya 30 ile waliocheza dhidi ya Kagera Sugar wakashinda mabao mawili. Ile si hesabu. Naishia mechi ya 29. Kufikia mechi ya 29 yeye alikuwa amecheza mechi moja, na katika mechi moja hii alicheza dakika 8 tu. Dakika 8. Sasa kwa sababu mimi nahesabu mechi 29, kwa sababu sikumbuki vizuri katika mechi ile ya mwisho dhidi ya Kagera kama alikuja kuingia, maana nakumbuka kikosi cha kwanza hakupangwa Okwa, lakini alikuwepo katika wachezaji wa akiba, alikuwepo, alikuwa tayari kwa ajili ya kuingia pindi itakapobidi. Sasa sikumbuki vizuri kama aliingia. Kwa sababu hiyo ndio maana sihusishi mechi ya mwisho ya Ihefu aliocheza dhidi ya Kagera Sugar. Lakini katika mechi ya 29 ambayo kwa yeye ni mechi ya 14 akiwa tangu atue Ihefu, yeye amecheza dakika 8. Tena katika mechi ambayo hizi dakika 8 alicheza vizuri, alifunga goli siku ile, yani ilimwendea vizuri katika dakika 8 alifunga goli, ni dhidi ya Dodoma Jiji, alifunga goli. Pia alifunga Yacouba Songne kama sikosei siku ile dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kama mechi 14, maana yake tulitarajia dakika za jumla kucheza mchezaji kwa mechi 14, tunazidisha mara 90 hapa. Tutapata dakika 1260. Bwana sisi kuna watazamaji wako bila shaka umenielewa, kwa sababu unahesabu mechi 14, sikuihusisha mechi ya mwisho aliocheza dhidi ya Kagera Sugar. Sasa kama dakika 1260 ndio kipimo chetu, na yeye amecheza dakika 8, maana yake hapa tutachukua 8 ili kujua kiwango cha ufanisi cha uvujaji jasho kwa kucheza akiwa Ihefu. 8 dakika alizocheza chini ya dakika zote alizopaswa kucheza kwa mechi 14 ninazozihesabu mimi, tunazidisha mara 100 ili tupate kiwango cha ufanisi. Sasa hapa ukizidisha vizuri bwana Sisco hiyo dakika 8 kwa 1260, ukizidisha hapo vizuri utapata around, tunasema around 0.6%. Hebu angalia. Kumbe akiwa Simba basi kulikuwa na nafuu. Maana yake alicheza walau 9%. Kwa hiyo viongozi wa Simba walau walimpa nafasi ya kucheza zaidi kwa 9% kutokana na dakika 128 kwenye mechi 15. Lakini Ihefu kwa mechi 14 nilizohesabu mimi kufikia mechi 29 amecheza asilimia 0.6 tu. Maana yake asilimia 99.04 yeye hakucheza. Na hiyo maana yake ni nini? Maana yake sasa katika kila shilingi ukiweka hapo katika 0.6 katika kila shilingi tuseme shilingi 100, katika kila shilingi 100 shilingi 99 nukta shilingi 99 na senti 40 zinapotea bure walizotoa Ihefu au Simba, vyovyote malipo yote aliyopewa Okwa kwa kuitumikia Ihefu kwenye mechi za ligi. Hapa msisitizo, sizungumzii mechi nyingine, za ligi ambazo ni zile 15 za mzunguko wa pili. Wakimlipa shilingi 100, maana yake inapotea shilingi 99 na senti 40 bure. Tumeshaelewana hapo? Hesabu hizo zinaonyesha kwamba kama ni kwenye tunasema kwenye masuala ya tuseme financial implications, athari za kifedha kwa timu na ukwasi wake, maana yake walikuwa wanapoteza fedha kwa sababu alikuwa hatumiki kama ni kipimo kwenye ligi kuu. Sasa katika mazingira kama hayo, je, Ihefu nao ina maana kulikuwa na viongozi nao wanapanga kikosi alafu yeye wanamwacha? Yaani viongozi hao wamtake na wamchukue kwa mkopo kutoka Simba ili akawasaidie, maana wakati ule Ihefu kidogo ilikuwa na yumba yumba, lakini baadaye ikaja kupambana mpaka imekuwa timu miongoni mwa zile top 5. Yes, imemaliza ya 5 kwenye msimamo baada ya Singida Big Stars. Na waliofanya mpaka ikapanda huko ni kikosi ambacho Okwa alikuwemo kuelekea mwishoni mwa msimu, lakini kacheza muda mfupi, manake benchi la ufundi kwa namna moja au nyingine lilikuwa linaona kwa namna wanajua wao alikuwa hachezi. Je, viongozi wa Ihefu nao walishiriki, wamemchukua Simba ili wakamweke benchi alafu wampange? Bila shaka viongozi wa Ihefu hapana, kwa sababu hata yeye hakuwataja, isipokuwa aliwataja viongozi wa Simba. Kwa maelezo aliyoyatoa binafsi bwana Sisi, kwa maoni yangu sioni kama maelezo ya Nelson Okwa yana mashiko. Ni yeye mwenyewe ameshindwa tu kuthibitisha ubora wake Kama walivyomwamini wakamtoa Nigeria wakamleta Msimbazi, lakini pia Ihefu walimchukua Msimbazi wakampeleka Ubaruku ili akaonyeshe kiwango, lakini kote bahati mbaya sana kwake hakufanya vizuri. Inatokea katika football kwamba wakati mwingine matarajio ni haya, yeye akawa akionekana kama kiungo mzuri sana pale kati, wakati mwingine akicheza namba 10 mzuri tu, lakini wakati mwingine game inakukatalia, au mifumo katika timu, au kocha husika anaona kana kwamba wapo waliokuwa na kiwango kizuri zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo haya ndo maoni yangu bwana Sisco. Kwanza nami nimeshangazwa kwa kauli hiyo kutoka kwa mchezaji mweledi professional, lakini pia kwa kauli kwamba viongozi wa Simba hupanga vikosi. Kama kweli viongozi wa Simba hupanga vikosi, basi tuwasifu, maana Simba imefanya vizuri ingawa haikuchukua ubingwa. Maana kuna tofauti, imefanya vizuri lakini haikuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ikafika robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini ikamaliza ya pili kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ndani yake kuna timu vigongo haswa ikiwemo Azam FC, ikiwemo Singida Big Stars na timu nyinginezo. Haya ndio maelezo yangu bwana Sisco. Shukran jazilan.
Yes, mimi ni kushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Hakika Nelson Okwa alistahili thank you. Kama kweli kipimo kiko hivi 0.6 kwa mujibu wa mzee wa data hapa, naona bwana alistahili kweli kweli kupewa thank you katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, maana namba bwana zinazungumza. Shukrani sana Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kwa kutoa ufafanuzi mzuri kweli kweli uliokwenda shule, tunasema hivyo. Lakini na mimi pia niendelee kuwashukuru Sullivan Provost, ni shule ya bweni kwa wavulana inayopatikana Kibaha, mkoa wa Pwani. Hakika hii ni shule nzuri kweli kweli, mpeleke kijana wako akapata elimu bora kweli kweli. Lakini bila kusahau pia tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC, chumba namba 1, floor namba 2. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.